Kajala ametembea na wanaume wengi sana. Ameshakutana na kila aina style ya mwanaume. Kajala anapokuwa na Harmonize anakuwa na nyota fulani hata kupata endorsement, kupata kazi. Lakini akiwa nje ya Harmonize hana maisha.
Vipi mwanafamilia wa Rick Media, mimi naitwa Ricky, karibu sana kwenye exclusive interview na DC wa Instagram. Sijui kama mpaka sasa cheo cha DC anacho, anaitwa Mwemba Burton Mwijaku. Mambo vipi mzee?
Wala mambo poa mdogo wangu, uko vizuri?
Fresh, happy new year.
The same to you, umeuona, maana umekuwa selected.
Okay.
Ukiwa selected basi unatakiwa ujue kuwa Mungu bado anakuhitaji.
Okay.
Na kama Mungu anakuhitaji basi inabidi ufanye mambo ambayo yatampendeza Mungu.
Mwaka umeuanzaje? Mwaka uliumaliza ukiwa na stress. Sasa sijui katika zile siku mbili tatu zile umeweza kusoti na shemeji yetu, mmepiga mafataki pamoja au imekuwaje?
Sasa hiyo ujue kuachana au mtu kuachwa sio stress. Ni progress za maisha. Ni vitu vipo kwenye mfumo wa maisha. Unaweza siku kala wali marage, kesho kala ugali nyama, kesho kutwa kala biriani, kesho. Kwa hiyo ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo ikitokea umeachwa huwezi kuwa sasa ndio niwe wiki jamani.
Umeizoea hiyo hali sasa hivi?
Tulikutana yeye akiwa na meno 30 na ngapi sijui, akiwa mkubwa na mimi mkubwa. Sasa ukisema tena eti nimekutana na mtu ukubwani, mimi ungeniambia ameniacha mama yangu, amenitelekeza, mwenyewe sikutaki. Ningekuwa na stress. Kwanza tusingeongea mimi na wewe hapo, usingenikuta hapo. Pengine ningekuwa nishakuwa moyo. Kwa hiyo mimi najua tu ni mfumo wa maisha. Riziki zinakuja na kuondoka. Kwa kuna muda pengine anahitaji space. Na mimi nahitaji nijitafakari, nione nilipotoka mpaka sasa hivi nikoje, mimi nakuwa au sikui, watu niliosoma nao, watu niliocheza nao, tupo level sawa au nimewapiga gepo au wamenipiga gepo. Watu wanaonizunguruka ambao naona kama ni washindani wangu, yani for example watu niliocheza nao. Unajua shuleni kule kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Hassan Akilu, alikuwa akiwa namba 1 mimi namba 3. Akiwa namba 2 mimi namba 4, yani sijawahi kumpita.
Okay.
Kwa hiyo watu kama naangalia, je, tunashindana tuko vizuri? Mtu kama Kudura Chotile, mtu kama Omari Madusi, ni watu ambao nilishindana nao. Kwa hiyo naangalia kwenye maisha, ushindani wa maisha. Wale ndio wanaweza kunipa stress.
Una binti mkubwa Marichui, sawa? Na sasa hivi yupo likizo, tumeona hata video mbalimbali ukiwa naye nyumbani. Swali gani ambalo lilikuwa la kwanza kuona kwamba mama yake hayuko nyumbani? Sasa hivi tambua watoto wanauelewa, wanafahamu vitu mapema. Nini ambacho ulimueleza baada ya kukuuliza?
Nimeambia your mom she's in leave, yupo ameenda kupata exposure nje ya nchi, na by the way Marichui ana simu yake, kwa hiyo anawasiliana na mama yake video call. Mama yake yuko Dubai, lakini sasa nimemwambia yupo Turkey, mnaita Uturuki. Kwa wanawasiliana, kwa anajua mami yupo kwenye shughuli zake, yupo anaenda kuchukua vitu vya biashara, arudi afanye biashara. Kwa hiyo wanawasiliana, kwa hiyo anajua mama yake yupo kwenye, kwa sababu kwenye maisha yangu mimi najua kila siku nasafiri.
Okay, kwa hiyo sasa hivi shemeji kama unaosema ameenda zake Uturuki, ameenda wapi? Wewe bado una finance au ni uogopi?
Sasa niogope kitu gani?
Sasa kuna mtu ana finance, yani mambo mengi.
Hapana. Sasa katika kitu ambacho ni kuondoe shaka hicho hapo. Katika kitu ambacho ni kuondoe shaka. Moja kati ya vitu hata kama ameniacha siwezi kumsifia vibaya. Alice kumfungulia mtu moyo inahitaji moyo sana. Alice ana vigezo vingi sana ambavyo hakuna mwanaume anaweza akawa navyo zaidi ya mimi. Ana vigezo vingi sana. Mimi vigezo vyangu ndo peke yangu ninavyo. Kwa na I'm telling you hakuna.
Mwijaku, ulimi huo. Ulimi huo Mwijaku.
Mimi si nipo hapa hai, nakwambia itamchukua mtu miaka 3 mpaka 4 kuwa yule mwanaume anamtaka yeye.
Wewe unajuaje labda alikuwa anamfuatilia wakati yupo kwenye ndoa?
Hakuna, yani mwanaume alikuwa anamtaka ni mimi hapa. Of course tumeshindwana kwa mimi tabia zangu za hovyo, lakini kwa namna moja au nyingine hawezi kumfungulia mtu kwa sababu kuna watu vigezo hawana. Hawana kabisa. Alafu yeye nikumbuke mimi ameondoka kwangu ana kama milioni 800 au milioni 500 za. Kumbuka alikuwa anafanya kazi CPA holders yule. Sio mtu wa mburahati kama mimi na wewe. Alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni zaidi ya 6, anawafanyia auditing.
Okay.
Kwa hiyo siingii shaka kabisa.
Mwemba, nataka nifahamu wewe ni mtu wa karibu sana na Baba Levo. Mmeshirikiana kazi zenu za kuwa kama influencers kwa muda mrefu. Lakini since mwenzako amechaguliwa kuwa mbunge, hatuoni support yoyote ambayo unaitoa kwenye social media kama ilivyokuwa hapo nyuma. Licha ya kwamba Baba Levo kati ya wabunge ambao wanaonekana wanafanya activities nyingi na zinawavutia watu wengi sana. Why umekuwa mzito kumshika mkono mwenzako, familia, mtu ambaye amepiga hatua kimaisha? Una chuki dhidi yake?
Ukisema chuki sina, nilikuwa namwacha afanye. Unajua mtu akipata nafasi acha kimbelembele. Mwache afanye uone uwezo wake. Mungu amesaidia amepata ubunge, which is very good.
Sasa ilikuwa wakati wake aonyeshe uwezo wake. Na sasa kwa matukio aliyoyafanya sasa hivi sasa naweza nikatia input yangu, kwa sababu anafanya vitu vya hovyo. Kapata platform kubwa, kapata nafasi kubwa, lakini anashindwa kujenga value kwa vijana, anashindwa kuwajengea value vijana ya kesho yao.
Kafanya vitu vya hovyo tena.
Of course, huwezi kuniambia, unajua baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa anatumwambia, anakuambia tulikuwa tunapambana na ujinga, amepambana umeisha, umaskini hatuna. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya kuwajengea watu kesho yao. Hautakiwi watu kuwapambania kula, kwa sababu mtu kiongozi umepata nafasi kubwa, unaenda unawaita watu, wananchi, vijana wengi, unawaita, unawarundika, unawapa, unawaita wasanii wana perform, then unawapa ubwabwa, wanaondoka. That nonsense. Jaribu kuja na kitu ambacho kitabadilisha mindset zao. Sasa hivi tuna wizara ya vijana. Mimi nilitegemea angemchukua mtu kama Nanauka ambaye waziri wa vijana, angemwambia mimi nina vijana takriban kama 30,000 naweza nikaita wakajaa sehemu moja na wakanisikiliza. That's step number 1. Namba ya pili ni wafanyie nini wa vijana? Kwa sababu kijana unavomtreat ndivyo atakavyokutreat baadaye. Mimi nikuzoesha kula ubwabwa, siku ukininyima ubwabwa nitakuona adui. Mimi sitaki kukupa wewe hela, nataka nikufundishe namna ya kupata hela. Kwa hiyo ilibidi aitumie wizara ya vijana. Na Nanauka, one of our best friend, mimi na yeye tuna interaction sana na Nanauka. Ilibidi amuite pale mheshimiwa waziri, amwambie mimi nina vijana zaidi ya 30,000, naweza nikawaita wakaja hapo na wakanisikiliza. Angekuja na wazo, for example, Nanauka angekuja, jamani, nyinyi wa vijana wa Kigoma, changamoto kubwa ya vijana ni watu kutumia kumove faster, kuadapt teknolojia katika mazingira ya kawaida. Nanauka angekuja na mfumo wa hubs. Wamechinja mbuzi, ng'ombe sijui wawili au watatu, wamenunua magunia zaidi ya 6 ya mchele. Ungeweza kutengeneza hubs moja Kigoma mjini ambayo inakuwa inakutanisha vijana kila siku kubadilisha mindset zao kupitia teknolojia. For example, chumba kimoja kukitengeneza kama hichi hauzidi hata milioni 2 au milioni 3. Pale amenunua mbuzi, amenunua ng'ombe, mchele ambao ukichanganya na mikaa, sijui vitu gani vitu gani, zaidi ya milioni 6 au milioni 10 ametumia. Lakini hiyo pesa angeweza kuinvest kutengeneza hubs Kigoma mjini. Hakuna hubs hata moja ambao vijana wanaweza kukutana. Kwa hiyo angeweza kutengeneza hubs moja vijana ambao wanaweza kukutana kubadilishana uwezo, idea, challenge. Wale vijana wangeweza kumshukuru mpaka anaingia kaburini kuliko kuwarundika kuwapa ubwabwa, kesho wanakwenda. Saizi walokula, saizi wana njaa.
Kwa hiyo ule kunatafuta madhaifu yake tu, mazuri hujayaona.
Sio nitafuta madhaifu yake. Yaani nilikuwa namwacha afanye kwa uwezo wake. Sasa ni wakati mimi sasa kumsaidia. Na kama of course the door is open kwake. Anahitaji mtu amsaidie. Anahitaji watu wamsaidie. Kwa kitu kama kile alichokifanya ile ni useless, wastage of time kwa vijana. Na nimwambie vijana ambao wanaona wanaburudika, kesho atakuja kuwa kala moto kwake. Waite vijana, tengeneza kesho yao. Pale angewaita vijana, angemuita Nanauka akaongea na vijana, kitu gani anatakiwa kufanya vijana ili kesho yao iwe isiwe dependent kwa mtu, iwe stable kwenye maisha yao. Wangeweza kutengenezewa mfumo wa ufanyaji kazi wa biashara zao, mfumo wa kuweza kumove faster kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Teknolojia is everything. Mfumo, idea nilokupa ya kutengeneza hubs ambao vijana watakuwa wanakutana pale, utadili na teknolojia, utadili na IT, utadili na connection, utadili na interaction, kubadilishana mawazo wao kwa wao. Kigoma mjini hakuna vijana sehemu ambao wanaweza kukutana kukaa kuzungumza, kujadili mambo zaidi ya vichimbo vya kahawa, bodaboda, ambapo mnashauriana ujinga mwezi wa cha maana. Kwa hiyo angetengeneza hubs moja, hata kiongozi yoyote ambaye angeweza kufika pale angemuona Baba Levo amefanya kitu kikubwa sana kuliko mtu mwingine. Mfano kama leo umeshalisha ubwabwa, what the story behind? Washaenda chooni, digestion isha take place, kitu gani pale? Wana njaa saizi, wakimuona watamuomba tena, tunaomba ubwabwa. Lakini what if jana angezindua hubs? Manake leo vijana wa Kigoma mjini wangekuwa saizi wanakutana kwenye hubs, wanaanza kushare idea sasa. Na nisikwambie, moja kati ya vijana ambao wana akili ni watu wa Kigoma. Sema tu hawana platform. Kwa hiyo ingeweza kumsaidia la kwanza. Lakini la pili, kuna kitu kimoja kinaitwa convincing power. Ana convincing power kubwa sana kwa vijana. Sasa je, ule mtaji wa power yake anaufanyia nini? Akiwaita vijana anarundika, wanajaa, unawafanyia nini? Change, watengenezee mfumo wa kuweza kubadilika kwanza kiakili. Sisi Kigoma ni watu ambao tunajulikana tunaongea sana. Alafu maendeleo ni poor.
Kwa hiyo ukiweza kuwakutanisha, kuwabadilisha kwenye maongezi kuwa utendaji. Akakuja tuna group la WhatsApp la vijana. Papo unawarundika pale, afu vijana unawatafutia fursa. Fursa ni ndogo tu, sio lazima watoke kule waje Dar. Fursa pale pale. Kila mtu kitu anachokifanya basi unaweza kumtetea. Ukienda kwenye taasisi kama TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, wana clubhouse kupitia website zao ambao ilikuwa inasaidia vijana kujua connection. Kama wewe hapo unalima pamba, pamba soko lake liko sehemu gani? Kwa angechukua database ya watu waliokuwa nao Kigoma vijana, angeenda TPSF akakaa nao akamwambia, mimi Kigoma nina mtaji wa vijana hawa. Hawa vijana kuna wanaojihusisha na uvuvi, kuna wanaojihusisha na usafirishaji, kuna wanaojihusisha na ulimaji wa mawese na uchakataji wa mafuta ya mawese. Angeweza kujua soko la mawese unapatikana wapi, soko la mgebuka linapatikana wapi, soko la kitu fulani linapatikana wapi kupitia TPSF.
Mwemba.
Huo nimekupa mfano mdogo tu, lakini laiti kama ningekuwa na muda ningekaa chini ningeweza kumfungulia vitu vingi sana na connection. Mbali zaidi, hiyo hubs niliyokuambia, kuna watu wanaitwa Costech. Wako science pale. Wana kitengo cha buni. Kitengo cha buni kipo kwa sababu ya kuhakikisha ubunifu mbalimbali wana ubrush, wana uconserve, afikisha wana uadapt kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo maana yake angefungua hubs, angekuwa na interaction ya moja kwa moja na Costech.
Okay.
Costech kwanza ina fungu. Umeshapata? Serikali inaipa fungu Costech. Kwa hiyo maana yake Costech ingekuwa sehemu tayari imepata sehemu ya kufanya investment kwa yeye mbunge kuanzisha hubs pale Kigoma. Umeelewa? Kuna muda uhitaji ujanja mwingi, kuna muda unatakiwa ufanye research. Sio kila saa kushinda mtandaoni. Ni malisha ubwabwa watu wamejaa. No. Siwezi kuongea mengi, lakini nimemshauri tu aache kufanya vitu vya hovyo. Afocus kuwasaidia watu kesho yao.
Unadhani Baba Levo hakufanya a right move kuingia kwenye politics? Pengine angeweza kudili na uinfluencer wake, ilikuwa ni sehemu nzuri ya yeye kupata pesa nyingi, kuendesha maisha yake kuliko alivyoingia kwenye politics, kama vile watu wengine wanavyosema kwenye social media kwamba wapo wabunge walifilisika.
Of course we need challenge in life. Mimi namheshimu mtu ambaye ana adapt challenge nyingine. Siridhiki na mtu ambaye ipo static, yani kila siku sehemu moja. Unatakiwa uaccept challenge. Unapo accept challenge unakuwa mindset. Kwa hiyo yeye alifanya move nzuri. Sasa ni wakati wake sasa kuinteract sehemu aliyopo kuifanya iwe matured na kumuingizia pesa zaidi. Of course, japo nina evidence ya watu wengi walioingia kwenye siasa walikuja kuanguka. Either tu labda kwa wafanyabiashara ndio hawezi kuanguka. Mtu kama Professor Jay aliingia kwenye siasa akiwa yupo hot, akiwa financial stable, lakini mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema, siwezi kusema ameanguka, lakini mmoja kati ya mtu ambaye alitoka kwenye siasa amepata challenge ni yeye. Lakini nikifanya historia, nikiangalia vijana wengi ambao waliingia kwenye siasa without kuwa stable katika biashara, without kuwa stable katika academic issues, kwa sababu ukiingia kwenye siasa kuna vitu viwili: ulinde interest zako au ulinde interest za watu unaoongoza. Ukilinda interest zako, of course well and good, hata ukitoka kwenye siasa utakuwa vizuri. Lakini ukilinda interest za watu unaoongoza, kuna mawili: either watu unaoongoza wanufaike, wewe unaolindia interest zao ufeli. Kwa lazima uwe na akili ya kujua unacheza vipi, kwa sababu kumbuka, kwenye siasa lazima uspare muda kuwahudumia wale watu uliokuwa nao. Unapospare muda kuwahudumia watu uliokuwa nao, unaacha kufanya your other stuffs ambazo zilikuwa zinakuletea pesa, haijalishi kiasi gani, lakini lazima ujue muda wako unaotenga.
Okay.
Kwa hiyo kwake naweza nikasema alifanya move nzuri, lakini kuimaintain ile move kuwa capital, hiyo ndio ni changamoto nyingine, kwa sababu kumbuka, una miaka 5 unakuja mfumo mwingine, miaka 5 utakuja mfumo mwingine, utaachaje legacy? Huwezi kuacha legacy kuwalisha watu ubwabwa, huwezi kuacha legacy kuwarundika watu kufurahia mziki, labda kucheza mziki. Hakuna kijana anahitaji mziki. Tutakuja pale kwa sababu tu we don't have other alternative. Yaani kijana anakuja, utamrundika pale mchana kuna jua kali kwa sababu sina alternative. Lakini endapo atakuja mtu atanipa solution, sitakuja pale.
Mwemba, juzi ulikuwa ni mtu mwenye furaha sana wakati Harmonize amemvalisha pete kwa mara nyingine Kajala. Watu wamekuwa na mitazamo tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Kwa yale aliyoyapitia ibidi Harmonize move na afanye maisha yake mengine, lakini pia watu wanarudisha nyuma video clip za Kajala akiwa anazungumzia mabaya ambayo aliyafanya Harmonize kwenye maisha yake, na kila viapo kwamba ni ngumu sana kurudiana na mwanaume wa aina hiyo, na sasa hivi wamevalishana tena pete ya uchumba kwa mara ya pili. Nini ambacho unaweza kusema hapo?
Hapa kwanza unapata msemo wa wahenga, usinene ukamala. Sijui ni watu gani walisema usinene ukamala. Nafikiri Wazaramo. Usinene ukamala. Usizungumze maneno yote akakutoka maneno ukaja ukamaliza, baadaye ukajiuma kidole kwa sababu Mungu wangu, ningejua nisingetoa kauli. Unajua binadamu tunapokuwa na hasira. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko aliwahi kusema usizungumze ukiwa na hasira sana, na usiahidi ukiwa na hasira sana, au ukiwa na furaha sana usiahidi. Yaani maintain ukimya. Hata kama ukiwa kwenye anga kubwa umechukizwa, maintain ukimya. Ndio kinachopitia kwa Kajala. Kajala aliongea kwa sababu ya hasira. Hakuna kitu kibaya kama ukiwa na hasira. Na nikwambie, hakuna mtu ambaye Kajala ametembea na wanaume wengi sana kibinadamu. Ameshakutana kila aina style ya mwanaume. Lakini end of the day ameangalia furaha yake iko wapi.
Nitoe huko.
Ndio maana amerudi kwa Harmonize.
Nitoe.
Nikuta msangambia kweli, hata mimi mwenyewe, wewe mwenyewe umetembea na wanawake wengi sana.
Na mimi mmoja tu.
Mmoja hapo usingeachana naye. Kwa hiyo kwenye maisha Kajala alishapita sehemu nyingi sana. Baadaye akaona furaha yangu ipo sehemu fulani. Na hakuna binadamu mkamilifu chini ya jua hili. Wewe hapo mimi kuna mtu anaweza kusema mimi Mwijaku hata bure simpate. Lakini nikwambie tu, mimi kuna watu wanalia kwa sababu yangu wanawake.
Mpaka wanapigana.
Of course mnanijua hilo. Lakini kuna mwingine anatamani kuolewa na mimi, nikuonyesha DM yangu anatamani kuolewa na mimi, utakimbia. Lakini ukija kwenye comment usikie mimi wewe hata bure sipewi. Lakini mwizi na nafsi yako, ni kweli mimi nikutongoza utanikataa? Mimi hapa nije Mwijaku niwe serious niseme nimtongoze huyu anasema mimi hata bure sipeti, utanikataa?
Mtu na chocolate color.
Sio tu chocolate color, mimi na focus. Mimi ukana mimi lazima ufanikiwe kimaisha. Mimi sitembei na mtu mbumbumbu. Mimi sidate mwanamke ambaye hana akili. Mimi lazima ukiishi na mimi ujue kumtofautisha Mwijaku na Mwemba. Ukiweza kumtofautisha kati ya Mwijaku na Mwemba, utaishi peaceful life. Lakini wewe kama huwezi kumtofautisha Mwijaku na Mwemba, utaishi maisha ya hovyo. Na nitakuwa nakupiga gap kila siku ya maisha. Yaani ukijua huyu ninadili naye ni Mwijaku, mimi nitakuacha mbali sana kimaisha. Ila ukijua kuna Mwijaku kuna Mwemba, tutacompete. Kwa hiyo mtu kama Kajala, mimi siwezi kumlaumu. Alitoa kauli akiwa kwenye hasira kubwa sana. Na furaha yake ipo kwa Harmonize. Kivipi? Unajua katika maisha kuna kitu kinaitwa bond. Bond ni kitu kinakuja naturally. Mimi naweza nikatembea na wanawake 10, nikakaa labda zaidi ya mara 10, lakini siwezi kusatisfy. Lakini naweza nikakutana na binti mmoja tu, nikakaa mara moja tu nikasatisfy vibaya mno. Sasa ile inaitwa bond. Hilo la kwanza. La pili, Kajala anapokuwa na Harmonize anakuwa na nyota fulani hata kupata endorsement, kupata kazi. Lakini akiwa nje ya Harmonize hana maisha.
Kwa unataka kusema Kajala alifulia wakati ameachana na Harmonize?
Sio uongo. Sio vitu vya uongo. Yaani nikwambia mdescribe Kajala nje ya Harmonize, utasema ni mwanamke utasema ni mwanamke ambaye anasafiri, anatoka hapa anakwenda Dubai, anatoka Dubai Tanzania, akija Tanzania hatujui anapoishi.
Mwigizaji.
Lakini sasa hivi sasa baada yupo na Harmonize, utasema Kajala ni mwanamke ambaye yuko anamsimamia mume wake Harmonize. Na ukitaka kumpata Kajala nenda Salasala Konde Village, unamkuta pale. Kaka tayari unamdescribe Kajala kwa namna.
Utakosa matunda yale.
Siwezi kukosa. Mimi anaendelea naambia mimi hata kwa usoni wake nawaambia nenda kamzalia Harmonize na wakati wake. Kwa sababu hata Harmonize toka ameachana na Kajala, kitu kilichokuwa kinamsumbua ni UTI.
Yeah?
Kwa sababu alikuwa hawezi kukutana na mtu sahihi, lakini toka amerudia na Kajala.
Sasa UTI inahusiana nini hapa?
Sasa nategemea unapita wapi?
Mboga mbovu.
Unauliza taarabu pepa tena. Alikuwa anapiga picha za hovyo, anakutana na watu hawana sura. Kuna mtu anakutana anambia Harmonize, huyu unayekutana naye huyu ni nani? Kwa hiyo kuna maisha unataka kukutana na mtu unakuwa peaceful. Sasa hivi nakupa miezi mitatu utamwona Harmonize atabadilika. Lifestyle, muonekano, kila kitu. Hata Kajala atabadilika. Nyinyi mnamuona Kajala ijigo? Hapana. Kajala alianza tu mambo ya mtandao, mambo ya ustar mapema. Kajala ni binti mdogo. Kaa naye hivi, Kajala hajafanya makeup, mtazame.
Ni vile tu kiranga likianza mapema akapata mtoto mapema. Ni kiranga, ni kitu cha kawaida kwa binadamu. Lakini Kajala ni binti mdogo, bado ana future. Pale Kajala ana nafasi ya kuzaa hata watoto wanne. Wadogo zake Paula akawapata.